Kwanza tuanze na wewe, una bima ya afya?
Bima ya afya. Na bima ya afya nayo.
Unayo?
Ndio.
Na umewahi kuicheki inaisha mwaka gani?
Hapana, umenikumbusha, itabidi nicheki leo.
Na kwa nini ulikata bima?
Nilikata bima kwa sababu binadamu tunapoishi, ili uwe na hakika njema ya kesho yako, ni vyema sana kuwa na bima kwa sababu kesho hatuijui, maisha yetu ni haya, tuna familia, lakini vile vile ili kuwa na hakika ya usalama mzuri kesho pia. Nilipata kujifunza faida zake nyingi sana, ikaona kan lazima kukata bima.
Mimi nilikata bima baada ya kuwa na uvimbe somewhere.
Hivi sasa ni kwenye nyumba au?
Mimi nilikata bima before sikuwa najua faida ya kuwa na bima
Sasa Felisa, ni kwamba bana, kwamba ulikata bima baada ya kuwa na changamoto ya kiafya.
kiafya.
Sasa
Nilipopata hiyo changamoto ya kiafya ilikuwa ni uvimbe sehemu fulani hivi. Sio lazima nihitaji Fred hiyo sehemu.
sawa,
Ni sehemu tu ya mwili wangu.
basi na mtu mwingine pia anaruhusiwa pia kujiongeza.
Umeona?
Kujiongeza aumiza akili yake ni sehemu gani yeye mwenyewe na majibu yake, si ndio?
Umeona?
Ruksa.
Nilipoenda hospitali haikuwa gharama kubwa sana kutoa ule uvimbe, ilikuwa ni shilingi 20,000 tu. Lakini ile process ilikuwa ni ndefu sana mpaka kuja kufanyiwa ile operation. Nikafanikiwa kabla sijaanza kabla sijaikata bima yenyewe. Lakini baada ya hapo nikajiuliza sana, hivi ningekuwa na bima ningepata shida kama hivi ambavyo ningekuwa sina bima? Nikapata changamoto nyingine. Ile changamoto nyingine ilikuwa inanilazimu kusafiri kutokea, nilikuwa naishi Mbeya wakati ule, kusafiri kutokea Mbeya kuelekea Dar es Salaam kwenda kufanyiwa matibabu.
Okay.
Halafu gharama zake zilikuwa ni zaidi ya 500,000. Kwa wakati huo mimi 500,000 kwa kweli naisaka kuipata, yani so ilikuwa ni ngumu sana.
Kuipata shughuli.
Nikachekecha akili, nafanya nini? Na ukikata bima inabidi at least ukae ilikuwa ni miezi mitatu kama kipindi hicho ndio anze kuitumia ile bima. Nikaenda NHIF, nikazungumza nao, nikachukua fomu nikajaza, nikakata bima ya kawaida. Nafikiri ilikuwa na ajali. Nikakata majali ambayo ilikuwa inaweza kunitibia.
Okay.
Nikakaa zangu miezi mitatu, nikaenda hospitali, nikatibiwa fresh, nikarudi. Baada ya hapo nikaendelea ku renew sasa ile bima yangu mpaka leo naendelea kuitumia. Lakini kuna wakati najiuliza kwa nini nalipia bima wakati sijaumwa, sijaugua. Mwaka unakata, mwaka mzima umelipia bima ya mwaka mmoja, haujaumwa hata kikohozi tu, hata mafua haijatumika, na ile pesa hairudi.
Yani ndio. Ndio swala ambalo umejiuliza hilo.
Najiuliza kwa nini?
Mimi swala ambalo nimejiuliza tofauti na wewe kidogo. Mimi nimejiuliza kwa nini hizi bima zimelenga tu matatizo, majanga, kwa nini zipo bima za starehe? Yaani kwamba in case umeenda baa, umekaa baa, umekunywa, afu ikatokea kwa bahati mbaya, labda wallet yako au kadi yako ya benki pengine labda uelewi iko vipi vipi.
Nimepotea potea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Pakawa pana bima ambayo ina cover ile bili.
Bili.
Lakini wajidhihirisha kweli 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 alifika hapa na anadaiwa. Kwa mfano yule bwana ambaye alienda hoteli ya Serena, akala, akanywa, akastarehe, alafu baadaye akatokomea.
Akachikichia.
Yule awe na bima, bima iweze kuokoa haya mambo mengine, kwa sababu hatuwezi kuwa tunaota tu magonjwa, matabu, mashida. Vitu kama hivyo wavifikirie.
Pengine mawazo ambayo nayafikiria mimi na Freddy, mimi na wewe, huenda pia huyu anayetusikiliza na
Bima ya starehe, yani imetokea pap, umepata mchumba ghafla. Umepata mchumba bana, inabidi tufunge ndoa ya haraka, si ndio?
Bima ina cover.
Bima ina cover mambo kama inavyokaba misiba, sijui kifo na nini, si ndio? Basi kwa kuna bima ya starehe ikave mambo kama hayo.
Siku hizi nasikia pia kuna bima za maisha.
Bima za maisha.
Anyway, tuachane na bima za kibinadamu Freddy, twende kwenye bima za vyombo vya moto.
Bima za vyombo?
Vya moto.
Sasa anayekata pia si binadamu bado. Kwani chombo cha moto inajikatia bima chenyewe?
Nilimaanisha kwenye mazingira ya kiafya, kimwili.
Tuache huko.
Okay.
Kwa sababu pia hata kwenyewe usipougua mwaka mzima hairudishwi pesa. Tuangalie kwenye eneo la vyombo vya moto.
Lakini tofauti na tofauti tuliwahi kuzungumza hapa Felista na ndugu zetu walikuwa, siwezi nitakumbuka baadaye ni bima gani hiyo. Wao ni kwamba mwisho wa mwaka ikiwa umekuwa ukilipia na haujapata tatizo lolote lile, kuna sehemu ya kile kiasi ambayo unarudishiwa.
Lile.
Bima fulani hivi nadhani
Tutawatafuta.
itakuwa ni ya dini pia.
Ni ya dini, eh?
Ni ya dini.
Tutawatafuta. Watuambie wenyewe kwa nini wanafanya hivyo.
Kwamba inakuwaje kwaje? Yaani kwa nini hela hairudi? Nyinyi wenyewe hamtaki hela. Yaani mnarudisha hela. Wakati ndio faida hiyo.
Wakati mimi najiuliza haya maswali, na pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanakutana kwenye daladala wanajihoji. Wanahojiana wao kwa wao, kwa nini kwamba hizi ama mashirika ya bima haya ambayo huwa yanakatia bima vyombo vya moto hawarudishi fedha pale ambapo gari ama pikipiki ama chombo cha moto hakijapata ajali, hakijapata madhara yoyote yale, hawarudishi zile fedha ambazo mtu alilipia. Tena unakuta amelipia ile bima kubwa, sio bima ndogo.
Ndogo.
Kwa nini hawarudishi? Sasa leo kwenye ripoti na tahadhari tunazungumza na Bablolo, anaeleza kwa kina kwamba ni kwa nini bima huwa hairudishwi baada zile fedha, I mean fedha zile hazirudishwi baada ya kukatiwa bima na kwa mwaka mzima chombo hakijapata madhara yoyote yale.
Zile fedha.